Mara nyingi katika harakati zangu za kuuza bima, mimi ni mwanabima, mimi huuza bima, na katika harakati zangu kuna swali ambalo wateja ama wale ambao wanamiliki magari wamependa kuuliza. Ikiwa wamenunua bima ya third party ama ile ambayo inashughulikia wale wahusika watatu, kampuni ya bima inaweza warekebishia gari ikiwa gari lao litapata ajali na hawana ile bima ya comprehensive. Inawezekana kweli? Wamependa kuuliza hilo swali sana, na ndiposa leo nimeamua katika darasa letu la leo nataka tujifunze ni wakati gani wewe kama mwenye umenunua bima ya third party only unaweza fidiwa marekebisho ya gari lako kama itakuwa imeharibika kutokana na ajali ya barabarani. Sasa iweke hapa mwanachama chetu cha ulinzi wa mali na mambo ya kifedha hadi mwisho wa hii video ama hadi mwisho wa hii darasa tuweze kujifunza, mupate kupata ufahamu ni wakati gani wewe kama ambaye umenunua bima ya third party only unaweza kupata fidia ya kurekebisha gari lako na bima ikupeleke katika ile hali yako ya kifedha kabla ajali kutendeka. Kwanza ujue third party, ukinunua third party na hiyo bima inaweza shughulikia tu kama pengine gari lako litakuwa limeumiza mtu ama imeharibu mali ya mtu peke yake. Kabla tujaingia kwa undani ili tujadiliane ni vipi utapata hiyo fidia, kwanza tuangalie itakuwaje wewe kama mmiliki wa gari utajipata tu una uwezo tu wa kununua third party only insurance. Cha kwanza ni kwamba ukiwa na gari ambalo liko na nambari ya nchi ingine, tuseme kama unaishi nchi ya Kenya na unamiliki gari ya nchi ya Uganda ama ya Tanzania ama Southern Sudan, ukiwa katika nchi ya Kenya huwezi kununua bima ya comprehensive insurance, unaweza nunua tu bima ya third party. Na kwa wakati huo hata uwe na pesa kiasi gani, uwe na tamaa kiasi gani ya kununua comprehensive, huwezi kununua. Ya pili ni ile sheria ambayo imewekwa katika nchi ya Kenya. Ikiwa umemiliki gari ama kitu ambacho kinatumia injini na kinaendeshwa, inafaa ununue bima ya kiwango cha chini kinaitwa third party. Ukiwa katika hali ile utajipata ni umenunua hiyo bima ya third party. Ya tatu ni kama pengine huna uwezo wa kulipia comprehensive na umemiliki gari, itabidi tu ulipie kiwango cha third party ambacho unaweza kulipia peke yake. Jambo lingine ni kutokujua ufahamu ama uzuri wa comprehensive. Kuna watu wengine watajipata tu wamenunua third party kwa sababu hawana ufahamu ya faida ambayo wanaweza pata kama wamenunua comprehensive. La mwisho ni miaka. Kuna miaka ambayo yanakubalika kwa yale magari ambayo yanafaa kununuliwa comprehensive, na kama gari lako liko na miaka 15 na kuendelea, huwezi kununua comprehensive. Unaruhusiwa tu kununua comprehensive insurance kama gari lako liko na miaka 15 na kurudi chini, kuanzia ile wakati ambayo lilo gari lilitengenezwa. Sasa hayo ndio baadhi ya shinikizo ambazo zinaweza fanya wewe ununue third party na sio comprehensive insurance. Sasa tuingie kwa undani kwa mjadala wetu wa leo ili tuweze kujua ni vipi ukiwa na third party insurance gari lako likipata ajali ni wakati gani utapata kufidiwa na kampuni ya bima. Unaweza pata tu fidia ya kutengenezewa gari ama kulipwa kwa uharibifu wa gari lako kama gari lako litahusika katika ajali na gari lingine na lile gari lingine ndio liko na makosa. Sasa ile bima ya lile gari ndio itaruhusiwa kufidia, ama ule mwenye hiyo gari ndiye ana uwezo wa kufidia hasara ambayo utapata kutokana na uharibifu wa gari lako. Sasa ikiwa kiwango cha ajali ama ukiwa ajali kama ile inaweza kukufanyikia, utafuata njia gani ama utafanya nini ili upate fidia kikamilifu? Cha kwanza ni vile tumeshakuwa tukisema hapa, wakati wa ajali hakikisha umechukua stakabadhi zote na maelezo ya hii ajali, upige picha na uhakikishe ajali ile Umeripoti katika kituo cha polisi kilicho karibu, umpigie ejenti wako ama broker, na kama huna ejenti unaweza tafuta wakati wako ili utuhusishe tuwe ejenti wako ambao wanaweza kukusaidia katika mambo ya insurance. Sisi pia ni ejenti katika nchi ya Kenya, na itakuwa ni vizuri. Kuna faida nyingi unaweza pata ukiwa na ejenti. Kuna wakati pengine unaweza taka kupata huduma ya bima kama ni wakati ambao sio wakati rasmi wa kazi, ukiwa na ejenti atakushughulikia vilivyo. Ukishafanya vile, ukisha ripoti kwa kituo cha polisi, hakikisha uko na police abstract, na kama kutakuwa na watu ambao waliumia katika hii ajali, hakikisha umefanyiwa inspection ukapata inspection report. Na kama gari lako litakuwa limeharibika kwa kiwango ambacho haiwezi kuendeshwa, hakikisha imevutwa na ukapewa ile risiti ya kuonyesha ulilipia hiyo huduma ya kuvuta gari lako, na uweke hiyo risiti vizuri, kwa sababu utaitumia baadaye hapo utaitumia kupata fidia wakati ambapo utakuwa na tafuta fidia kwa ule ambaye alikusababishia ile ajali. Sasa ukishamalizana na polisi, vuta gari lako ulipeleke katika karakana ama kwa garage, na utafute asesa ule ambaye anaruhusiwa kuangalia kiwango cha uharibifu wa gari lako ama ni pesa ngapi itatumiwa kurekebisha ile gari. Akishaangalia huyo asesa, atakupatia assessment report ya kuonyesha ni hasara ya kiwango gani ulipata ama gari lako linaweza tengenezwa na pesa ya kiwango kipi. Sasa utatumia ile assessment report na yale risiti zote ulizopata ya kuvutwa kwa gari, pengine kama gari lako lilikuwa la biashara na kwa watu fulani, pengine ulipata hasara fulani, hizo risiti zote ukishachukua, itabidi uandike demand letter kwa ile kampuni ya lile gari lingine ambalo lilisababisha ile ajali, ama kwa yule mwenye ile gari. Ukishaandika demand letter, itabidi akufidie, ama kama hawezi fanya vile apeleke kwa kampuni yake ya bima. Na itakuwa ni vizuri ama itakuwa ni rahisi kama utatafuta wakili akusaidie kufuatilia hiyo kesi. Itakuwa ni rahisi sana ukitafuta wakili afanye vile, kwa sababu wao wana ule ujuzi wa kisheria kutafuta fidia wa namna hiyo. Na kama pengine gari lako lilikuwa na comprehensive insurance, utakuwa kwa nafasi nzuri, pengine hautakuwa unashughulikia sana kufuatilia hiyo fidia. Kampuni yako ya bima itashughulikia. Ukisha ripoti kwa kampuni yako ya bima, kampuni yako ya bima itakupa fidia na baadaye itafuatilia kutafuta hiyo pesa ambayo walitumia kwa lile kampuni nyingine ama kwa huyo mwenye alisababisha hii ajali. Sasa kitu najaribu kusema, itakuwa tu ni njia rahisi wewe kupata kufidiwa hasara ya gari lako kama pengine kutakuwa na gari lingine ambalo litakuwa limesababisha hii ajali, na kama haitakuwa hivyo, wewe utashughulikia marekebisho ya gari yako, utajilipia, na kama kutakuwa na watu ambao wameumia katika hii ajali, ni bima yako itashughulikia. Kufikia hapo, najua umepata kufahamika na darasa letu la leo na mafunzo ya leo, na kama unapata unafaidika zaidi, tupatie hapo like, na kama una swali lolote ambalo linaweza husiana na bima ya third party only, unaweza tuandikia hapo kwa comment section, ili tukipata ni somo ambalo tunaweza leta hapa, itakuwa ni vizuri watu wengine pia wapate kufaidika. Sasa tukutane tena katika darasa lingine ambalo tunaenda kuongea kuhusu ikiwa gari itapoteza mwelekeo na iharibu mali yako, utapataje fidia kutoka kwa kampuni ya insurance. Sasa iweke papa hapa, kama hujakuwa mmoja wetu, hakikisha umesubscribe na utupatie hapo like ili tupate kujua ni mafunzo tunaleta hapa inafurahisha watu ama inafundisha watu. Sasa tukutane tena katika darasa lingine. Asanti mwanachama wa ulinzi wa mali na mambo ya kifedha.